Ongeeni kile ambacho mmechoenda kukifanya kule.
Mkuu, tumeshindwa kukamilisha mission.
Unarahisisha rahisisha tu mambo. Unaweza ukaniambia ni kipi ambacho kilichosababisha mpaka mshindwe kukamilisha kile ambacho nimechoagiza?
Mkuu, nimeshindwa kukamilisha mission kulingana na kwamba nimetokewa na kiumbe ambacho binafsi nimeshindwa kukabiliana nacho na kimekuwa na nguvu ya tofauti kabisa kuliko mimi.
Balulenda, balulenda. Unaweza kuniambia ni kiumbe gani chenye nguvu kutushinda sisi kinachoweza kuwazidi nyie uwezo? Sasa nataka nikupe hesabu. Siku nyingine usije ukarudia. Nitakapokutuma kazi yangu uifanye barabara. Sogea. Sogea. Inamisha kichwa chini. Alamba, alamba tena. Unafanya kazi barabara. Hiyo ni adhabu ambayo itakayopelekea kuwa makini na kile nitakachokufundisha au kukuelekeza siku nyingine. Lazima muwe makini kwa kile ninachokihitaji.
Pause.
Na ona unazidi kunifuatilia. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe. Ngoma ya watoto haikeshi. Ngoja nikampe miti anijue mimi ni nani. Dumba dumba dum. Akadumba galauka.
Adela mwanangu, nimezunguka kote kule na kutafuta wewe. Kumbe mama umekuja kujificha huku nyuma. Ha? Nini tatizo mwanangu? Hebu acheni kulia. Ha? Mambo yalishapitaga hayo.
Mama, mimi kitu kinaniumiza sana mamangu. Nakosa raha, nakosa amani. Kila siku mdogo wangu mimi ananitokea mama, huwezi amini. Mdogo wangu ananitokea kila siku, mimi nakosa raha. Jamani, mimi nifanyeje? Ukizingatia nimeenda kwa shangazi na mjomba nikamwelezea swala hili, lakini mjomba haonekani kutuunga mkono hata kidogo. Sasa Mashabani, unategemea mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Hii hali inaniumiza.
Nisikilize mwanangu.
Mama, maisha mpaka lini jamani?
Sawa, najua unaumia mwanangu. Hebu nisikilize na mimi mama yako. Mimi ni jirani tu. Najua mimi nilikuwa naishi na mama yenu vizuri. Na mimi nimebaki kama ndo mama yenu. Lazima nije kuwatembelea kila siku. Ninapokukuteni mnalia hivyo, mnanitia uchungu na mimi. Hata yule aliyotangulia mbele za haki, unafikiri atajisikiaje wanangu? Hebu punguzeni basi majozi hayo. Mimi nitakuwa bega kwa bega na nyinyi. Nitafanya vile ninavyoweza, nijue tatizo ni nini. Lakini usije ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana kaka na kuna watu hawana kaka. Sawa eh? Mungu anapopanga ndio hivyo hivyo. Akiamua uwe na kaka atakuwa. Lakini asipoamua ndio namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndo amepanga yeye yote haya. Sawa mwanangu? Kwa hiyo tumwachie Mungu. Pole basi. Basi basi. Nyamaza mwanangu. Pole. Nyamaza mama.
Alafu Janeti, kijiji chetu siku hizi kimekuwa kina nuksi hichi. Visima vyote maji yamekauka. Yaani maji tunakuja kuyatafutia huku kweli?
Kwani hujui kama kijiji chetu sasa hivi kimechafukwa?
Yaani kijiji chetu sasa hivi kina laana, yaani kina nuksi.
Nuksi gani tena hizo?
Kwani wewe Asha, ina maana hujui kinachoendelea hapa kijijini? Wewe hujui?
Kitu gani?
Hiki kijiji sasa hivi kina mauzauza. Kwani wewe hujasikia hizi stori za huyu dada anayetokea watu?
Dada anatokea watu, yani jini au namna gani?
Kuna mdada huyo anatokea watu, hajulikani ni jini, mzimu au msukule, ila tu anatokea watu. Kwa hiyo nataka kuniambia hujawahi kuzisikia hizi habari?
Yaani hizo kwangu ni mpya. Ndo nazisikia kwako. Wewe unataka kuniambia saa hizi kutembea usiku hamna?
Shogangu, sasa hivi kutembea mwisho saa 12. Ukizidisha saa 1 tu.
Mama.
Yaani sasa hivi hii hali hapa kijijini imezidi, imekuwa ovyo kabisa. Yaani natamani hata nitoke niende hata mjini.
Angel, hichi kijiji ni kidogo sana lakini kina mambo mazito. Yaani zamani kilikuwa kinasifika wachawi walikuwa wazee, lakini sasa hivi mpaka watoto wadogo wako hivi wote wachawi. Sasa mimi ndo kiboko yao. Hivyo unavyonisimulia wewe na unavyolalamikia wewe. Nimekutana na Adela. Adela juzi naye ananiambia hivyo hivyo. Anakutana na vitu vya ajabu, mara anasikia sauti. Sasa mimi nataka niwakomeshe. Mimi ndo kiboko ya wachawi. Yaani huwezi amini, na kinga hiyo moja hiyo kinga hatari. Wachawi wenyewe wananiita mimi mchawi.
Hiyo kweli kazi. Na mimi nyumbani wanapopenda kunituma usiku pale, mbona nitakuwa nawakatalia?
Bora tu unakataa.
Mama, saizi ndani mapema.
Maana
Mimi nilivyokuwa muoga mwanzo mimi naogopa. Mambo ya kutisha tisha naogopa.
usitoke shoga. Sasa hivi kutembea mwisho saa 12. Ukizidisha tu hapo kazi unayo. Mimi sasa hivi ikifika saa 1 kwenda huko mbele mbele huko nitoe nje.
Kweli kazi tunayo. Tushajaza, twende basi.
Kwanza hapa. Endelea kuzurura usiku. Endelea kuzurura usiku. Kutane nacho.
Yaani huwezi amini wote wananiogopa sasa hivi. Kuna mtaalamu wangu yuko Songea. Nilifunga safari mimi mpaka Songea. Juzi nimempigia simu, huyo mtaalamu anakuja hapa hapa. Nataka nimkutanishe na Adela.
Sasa bora wewe umeenda huko nauli unayo. Haya, na mimi nitafanyaje? Sina hata hiyo.
Ah, nini tena?
Mbona kama kuna mtu kapita?
Acha uoga wako, huyo mtu anatokea wapi? Alafu wewe usitishwe na vitu kama hivi vidogo bwana.
Hapa tena siwezi kukaa. Tuondoke tu.
Wewe mbona unakuwa hivyo?
Tuondoke.
Moja tu nayohitaji uende ukanifanyie. Nadhani unajua kila kitu ambacho kinachoendelea. Wenzako wameniangusha na kuamini Nyawana, ndio maana nimekuita. Kazi yako ninaijua.
Ndugu yangu bwana, kuna wazo hapa nimelipata kichwani mwangu la kuanzisha ligi kati ya mtaa wenu na mtaa wetu.
Ni sawa, ila upo serious kweli? Maana wewe ndo unavyokuaga. Unasema tuanzishe kitu alafu unakuja kuahirisha. Unakumbuka ligi iliyopita jinsi nani wadogo zangu walivyocheza kule? Nilicheza nikachukua kikombe. Inabidi hii uwe serious, isichange yani.
Yaani nipo serious kwa sababu nyinyi ile ligi nyingine mlikuwa mnashinda shinda kwa sababu hamna kombe, hamna nyama. Sasa mwaka huu naweka mbuzi, uone kama utatoboa. Andaa wa kwako.
Kwa kwangu hapo Yupo.
Yupo. Sasa mwaka huu utoboe.
Fresh.
Shikamoni.
Marahaba.
Marahaba.
Huyu ndio yule nilikwambia namuelewa.
Naomi njoo kwanza. Sasa Naomi, shikamoo hiyo vipi?
Kwani kuna ubaya kwa mke? Mimi kaka zangu lazima niwasalimie.
Kuna ubaya. Mwenzako kakwambia kakuelewa alafu unatoa shikamoo. Kweli?
Sijawahi kukupa kazi ukashindwa kuitekeleza. Huwa unaifanya barabara. Na endapo ukatimiza majukumu haya, basi zawadi yako iko pale pale, lazima utaipata kama jinsi huwa ninavyokupa. Nyawana, nadhani unajua kile ambacho unatakiwa ukakifanye. Unatambua, na mimi najua una nguvu kiasi gani.
We tena akome, akome hapo hapo. Nilishaga mwambia aache kunifuatilia, aache kuniongelea ongelea mbele za watu. Koma Shoni, haya mambo yako. Nimeshakwambia kuna wanawake wengi sana hapa kijijini, wafuate wao watongoze watakubali.
Sasa kwa sababu gani umeamua kuniambia hivyo bwana? Mimi nakuelewa.
Mwanaume hujui kulima, hujui kuchoma mkaa. Yaani upo upo tu. Huo muda unaopoteza wewe kunihangaikia mimi, bora ungelima miogo ungeuza ungepata hela.
Sawa. Ila ungemsikiliza kidogo.
Hapana, kuna wanawake kibaba kijijini kwetu wapo wengi sana. Kwa nini siwafuate wao? Kwa nini mimi?
Ila kakuelewa wewe. Wapo kweli kakuelewa wewe, msikilize bwana.
Sitaki. Naomba ujiheshimu Ashoni. Hii ni mara ya kwanza na mara ya mwisho. Ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya.
Sasa sikiliza, ile ligi lipo.
Mwanangu, kumbe dogo zege hujui kujitetea hata kwa mwanamke.
Na wewe nini wewe, nimemwachia baba kidogo bwana wewe.
Hapana bwana, yule mwanamke kwanza mwanamke usingemuita nilipo mimi.
Wewe tulia kwanza.
Umekosea ndugu yangu, hujui kutongoza kwanza.
Sasa sio sikutongoza. Kwa hiyo sasa tufanye hivi, wewe jiandae tuje tupige ngungi hapa.
Sawa, najiandaa. Si wiki ijayo? Fresh.
Kaekeni vitu vyenu sawa, tuingie mzigoni.
Poa mwanangu. Nitakucheki baadaye.
Sasa
Ngoja nje hapo.
Oho, mwenyekiti.
Niambie.
Bora nimekuona. Hivi haya matatizo ya kijijini hapa unayachukuliaje mwenyekiti?
Yapi?
Wewe unajua ndo mkubwa tunaokutegemea hapa na ndo mwenyekiti wetu. Leo utasemaje yapi?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mwenyekiti nina mambo mengi sana. Yaani kuna vitu mimi vinanisibu katika hichi kijiji. Sio kama nimeweka vizuri hapo. Lakini kama kuna kitu ambacho kipo, nataka uniambie. Maana mimi sasa hivi, mara niende huku, mara sio nifanye hivi. Kama leo hii mimi nina mkutano na Mama Samia.
Hapa nilipo mimi nasubiriwa kwenye kikao. Alafu vitu vidogo vidogo vya hapa kijijini inatakiwa wewe ukae na mjumbe mmalizane, sio kama unifikishie. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo?
Na huko kwa mjumbe mimi sisi tulishakwenda, ndio maana tukaja kwako mkubwa.
Basi wewe kesho nyumbani, mimi saizi hapa naelekea kwenye kikao. Mama Samia mimi ananisubiri. Nyumbani kwangu unapajua. Sio kama pajui nyumbani, wewe unapajua nyumbani vizuri sana.
Ndio. Napajua sana.
Njoo nyumbani tumalizane kila kitu. Na kama kuna vitu vinaendelea hapa kijijini, mimi kama mwenyekiti nitalishughulikia tu. Juzi juzi kuna mtoto wa watu kang'atwa na chatu hapa, ameng'atwa kabakiza dala zake tu ile chatu. Lakini mimi kama mimi nilijua nafanyaje na kila kitu kikaja kikakaa sawa. Nimeeleweka vizuri hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Haya.
Hai.
Kwa heri. Mama Samia ananisubiri. Kuna vitu vidogo vidogo tu mpaka kusumbua.
Nitahakikisha naisaidia familia yangu kwa hali na mali. Sitomwacha mzima yoyote atakayegusa familia yangu.